Leo bwana kwenye EP ya Kani tumehusika vizuri sana na dansa ambaye tunamwona mara nyingi sana kwenye video mbalimbali za Zuchu, lakini leo tumepata time kidogo ya kuzungumza naye mawili matatu. Mambo mzima?
Poa. Mzima.
Kwanza nikupe hongera bwana, still tunaona kazi zako na unaonesha una kitu pia.
Kumbe mnaziona eh?
Yeah, tunaziona sana.
Asanteni kama mnaziona. Niko
Okay, tuzungumzie kwa Zuchu. Zuchu ni msanii gani kwa upande wako?
mkubwa, unaona mwana mdogo. Msanii mkubwa.
Kwenye kufanya naye kazi ilikuwaje? Yani ile meeting ya masuala ya appointment, bwana tukutane tuanze ku arrange masuala ya kazi, ilikuwaje?
Sisi yani kama ni family tunakutana mara nyingi sana kwenye mazoezi nini. Kwa hiyo kama ni kitu kitokea msanii akiwa yupo pale WCB na sisi tukiwepo pale, kwa hiyo mara nyingi tunakutana pale pale. Kwa hiyo ilikuwa yani sio ngumu kwa wasanii wa WCB na madansa ambao tuna dance WCB kukutana. Ni kitu rahisi.
Watu bwana, video ambayo sasa hivi imetamba sana mitandaoni na kwenye video mbalimbali, Kwikwi, ile dance ndio watu wanajua ndio video official ya Zuchu, lakini mmeonekana mkiitendea kazi vizuri sana Kwikwi. Tuanze kuzungumzia hiyo. Ilikuwa time nzuri sana kwenu?
Mimi sipo kwenye dance video ya Kwikwi.
Sawa, yani
Ukiniuliza utakuwa yani sijui nitajibu.
Okay, tuzungumzie Kwikwi sasa.
Mimi nimeona ni nzuri kali. Yeah. Kwa hiyo si labda niulize labda kuhusu kitu kingine kwa sababu sipo mle. Kwa hiyo nikisema najibu sana nitakuwa nitasema uongo.
Kwenye audio sasa, pindi ulivyoisikiliza nyimbo ya dada yako Zuchu.
Kali, yani zote kali, zote kali.
Okay, tunafahamu sasa hivi mziki umekuwa ni biashara na tumeona Kani hapa ameenda kutoa EP yake. Wewe kwenye EP ya Kani, nyimbo gani ambayo imekugusa sana?
Nyimbo zote. Nyimbo zote. Ya, napenda ile amemshirikisha Costa yule wa nini? Napenda Adamu. Mimi napenda mapiano. Kwa hiyo nyimbo za mapiano nazipenda sana. Nyimbo za kusikiliza ni chache.
Okay, Nandy naye ametoa nyimbo yake mkali nzuri, unaisikiliza mapiano.
Sana. Sana. Tena mapiano. Mimi msanii yote mimi nasikiliza nyimbo zote. Yaani nyimbo yoyote, yani yoyote msanii yoyote, nyimbo yani ikiiti. Dansa akisema kwamba yani sijasikia nyimbo ya mtu fulani utakuwa yani umeongea uongo. Nyimbo yote ambayo inaiti msanii yoyote lazima tusikilize. Yani waga ni wepesi sana yani kufuatilia nyimbo, yani nyimbo kali. Yeah. Mimi sijamwacha mtu yoyote.
Shemeji ni nimemwacha leo.
Nimemwacha kalala.
Sawa. Tuzungumzie sasa Diamond. Wewe Diamond unamwonaje kwa support ambayo anaifanya kwenye mziki wa Tanzania kwa ujumla?
Nadhani ndo msanii namba 1. Umeona hapa Tanzania ndo msanii namba 1. Na pia ndo msanii ambaye yani unaona mpaka unanioje hapa. Si kwa sababu unaniona WCB sana yeye, kwa hiyo na appreciate sana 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 sana, yani sana sana zaidi ya sana. Kuna vitu ambavyo tunavifanya sisi madansa na tukienda sehemu tunakuwa wepesi kusaidiwa ni kwa sababu ya jina la Diamond na tunaonekana sana WCB. Kwa hiyo ni yani hivyo namaanisha nikiongea sana utasijui na ni mtu ambaye ni muhimu sana kwetu sisi. Yeah.
Na mahusiano yake ona Brace ya Zuchu na Diamond.
Yani hakuna mtu ambaye unaweza kumpangia mahusiano yake kaka yangu. Yani hakuna. Mimi sipendi kupangia mahusiano yangu hata nitembee na mtu gani. Ni chaguo langu, chaguo langu mimi. Kwa hiyo mapenzi yake yeye.
Lakini unawaombeaga lakini waendelee kuwa.
Mimi mwenyewe naomba mapenzi yangu. Kwa nini siombe mapenzi ya watu wengine? Mimi kila mtu, hakuna mtu ambaye anapenda watu waumizwe au waumizane. Ukiwa na furaha, mapenzi ni furaha. Mgombane kidogo alafu muelewane. Lakini mkigombana alafu moja kwa moja moyo unauma. Wewe kama hujawahi kuumia kwenye mapenzi?
Mimi sijawahi.
Hujawahi? Mimi nishawahi kuumia, unaumia yani kiasi kwamba yani unaweza kusema sijui yani ni pasue ardhi niingie katikati.
Enedi wewe jamani ulivyokuwa mrembo hivyo unaumia.
Kwa urembo gani? Kuna watu ambao unaona barabarani wanavurugwa vurugwa huko wazuri zaidi na zaidi, lakini mapenzi hayana ujuaji.
Aisee, pole sana.
Asante.
Una kitu chochote labda cha kuambia mashabiki wako?
Napenda kuwaambia mimi ni dancer, natoa nyimbo, kwa hiyo wakae macho, soon natoa video ya wine.